Nashukuru tumepata matokeo ya pointi 3 away. Mechi ya Coast imekwisha. Sasa akili yetu yote ipo katika mchezo wetu dhidi ya Ruvu Shooting. Sisi kwa upande wetu tayari tushafanya maandalizi baada ya mechi tu tumerudi, tuko hapa Singida, tushaanza maandalizi tokea jana kwa mchezo wetu dhidi ya Ruvu Shooting. Tunajua tunakwenda kucheza na Ruvu Shooting. Ruvu Shooting ni moja ya timu nzuri sana. Ukiangalia performance yake katika michezo ya awali walikuwa wanacheza vizuri sana. Najua wenyewe pia hawapo katika nafasi nzuri, matokeo yao mechi mbili tatu zilizopita sio mazuri. Hata na sisi tulikuwa tupo katika kipindi kama hiko. Kwa hiyo sisi kwetu tunaenda kucheza mechi na Ruvu, tunajua kwanza mechi itakuwa ngumu. Tunakutana na wakati mgumu sana tukicheza na timu ambazo ziko chini. Kwa hiyo sisi wote tuko chini na wao wako chini. Kwa hiyo kila mtu anahitaji, sisi tunahitaji pale ambapo tuliposogea tusogee mbele zaidi, lakini wao wanahitaji wako chini wasogee waje juu zaidi. Kwa hiyo kila mtu anahitaji pointi 3 na kila mtu kwake pointi 3 zina umuhimu. Lakini sisi kwetu kama Dodoma Jiji tuna malengo yetu ambayo tumejiwekea. Lengo letu la kwanza lilikuwa kuhakikisha michezo yetu miwili ya mwisho tunapata pointi 6 ili at least tukiwa na pointi 15 ligi inapomalizika. Baada ya hapo sasa raundi ya pili tutaangalia namna gani tunajipanga kuelekea katika michezo ambayo inafuata. Kwa hiyo mchezo wa kesho tuko nyumbani, tunaomba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi, watupe support kama ambavyo wametupa support wakati tukiwa away dhidi ya Coastal Union tumepata pointi 3. Kwa hiyo tunawaomba sana kesho waje kwa wingi, na wale ambao hawatobahatika kuja uwanjani watakaokuwa nyumbani waendelee kutuombea na waendelee kutusupport huko walipo. Tuna majeruhi ya wachezaji wawili, ni majeruhi ya muda mrefu, Abubakar Ngalema ambaye tayari mwenyewe ameshaanza mazoezi mepesi mepesi, lakini Jimmy Shoji mchezaji wetu ambaye alipata majeruhi katika mchezo wetu dhidi ya KMC, yeye bado hajaanza mazoezi kutokana na hali yake, lakini wengine wote wako vizuri na wako tayari kwa mchezo.
Kama wachezaji, mashabiki watarajie nini sasa baada ya ushindi mkiwa ugenini, na kesho tunaamini mtakuwa nyumbani na mnacheza na Ruvu Shooting? Watu watarajie nini kutoka kwenu?
Kwa majina naitwa Mbwana Hamisi Kibacha, captain wa Dodoma Jiji FC. Kama ulivyozungumza, tumetoka mechi ya away na Coast, mechi ambayo ilikuwa ngumu, lakini Mwenyezi Mungu alitujalia ushindi. Sasa tunarudi katika mechi yetu ya kesho na Ruvu Shooting, ambayo mechi ya kukamilisha duru la mzunguko wa kwanza, ambalo tunahitaji pointi 3 kama timu ili tuweze kukaa vizuri katika msimamo wa ligi. Ukiangalia msimamo, tumeanza ligi sio vizuri mpaka sasa hivi mechi ya 14 hatujafanya vizuri sana. Kwa hiyo mechi ya kesho itatujenga zaidi sisi kama wachezaji tukipata pointi 3 kuweza kuanza raundi ya pili vizuri zaidi.
Coach wa Ruvu Shooting Rajab, tunakukaribisha kuzungumza na waandishi wa habari kwa niaba ya kufanya maandalizi kwa niaba ya mchezo wa kesho. Kama Ruvu Shooting mmejipangaje sasa kwenda kuwakabili Dodoma Jiji ambao wameshinda wakiwa ugenini kule Tanga, lakini pia na mchezo uliopita tunaona hamkufanya vizuri kama Ruvu Shooting, na kesho mtakuwa ugenini. Kama mwalimu, labda mmejipangaje sasa kuelekea mchezo wa kesho?
Asante sana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kusafiri salama na kufika salama. Sisi kama Ruvu Shooting tumejiandaa kama tunavyojiandaa katika mechi zingine. Tunaelewa mechi ya kesho ni ngumu kama ilivyokuwa ugumu wa ligi. Wao wana morali, wamepata matokeo ugenini, wanakuja nyumbani, na sisi tumetoka kupoteza nyumbani, tunakuja ugenini. Lakini haijalishi. Sasa hivi ukichanga karata zako vizuri, game plan yako ikiwin, sehemu yote unaweza kupata ushindi, iwe nyumbani au ugenini. Kwa hiyo tuna imani kutokana na wao, ubora wao, tunajua na benchi nzuri ya ufundi, wana wachezaji wazoefu wanaojituma, tumewaangalia na sisi tunawafanyia kazi. Tuna imani na sisi tutapambana pamoja, tuko ugenini, tutapata matokeo chanya. Shida kwamba ni ugumu tu wa ligi, matokeo na hali ya kama unavyoona kwenye maisha tu kuna kupanda na kushuka, basi kuna wimbi limetupitia sasa hivi, lakini na imani upepo utakaa vizuri, tutaendelea, tutafanya vizuri tu. Na imani kama kwenye dirisha dogo tutafanya marekebisho, tutatafuta katika striking kidogo, tunakuwa na mapungufu, tutapata wale wa striking wanao wenye finishing nzuri katika scoring. Lakini sisi bado tunavyojiandaa na imani tutafanya vizuri, tutapata matokeo mazuri. Hii raundi ya kwanza imeenda vibaya, bado kuna raundi ya pili ambapo kuna michezo mingine 15. Na imani tutafanya vizuri, tutakaa vizuri, mashabiki wetu wasikate tamaa, wazidi kutusupport kama wanavyoenda kutusupport. Na imani mpaka dirisha Likifunguliwa dirisha dogo, basi tutaongeza nguvu na tutafanya vizuri.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama, tumefika salama. Kesho ni mechi, tumejipanga kwa matokeo mazuri. Unajua unapoenda kwenye vita siku zote una aim yako ni kushinda. Kwa maelekezo ya walimu wetu, kwa vitu ambavyo tunavikosea wamevifanyia kazi, naamini tutafurahisha kesho, tutafanya vizuri katika mechi yetu ya kesho dhidi ya Dodoma, japo tunaheshimu Dodoma kwa sababu wametoka ugenini wamepata matokeo na sisi tumekuja na huu ni mpira, kwa hiyo tutapambana mpaka mwisho. Kama wachezaji kwanza hatujakata tamaa, bado tunaendelea kupambana, bado tunaendelea kupigana. Tunaamini kama wenzetu wanapata, hata sisi tunaweza tukapata. Kwa hiyo hatujakata tamaa na hatuwezi kukata tamaa, tunaamini tutazidi kupambana.